Yes, mtazamaji wa Global TV, hii hapa ni exclusive interview nyingine. Langu jina naitwa Aaron Felix. Leo nipo na Tanzania One Aishi Salum Manula. Tunayo mengi ya kuweza kuzungumza naye, kikubwa zaidi ni kuhusiana na soka na msimu mpya ambao tunatarajia kwenda kuona hivi karibuni, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara TPL kwa mwaka 2019 na 20. Brother, mambo vipi?
Msafi, habari yako?
Kama kama.
Kama kawaida.
Vipi maisha yanasemaje?
Namshukuru Mungu.
Simba amani huko?
Amani ipo.
Amani ipo. Okay. Tunaelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwanza nikupe hongera kwa kuweza kutoa ngao ya jamii. Mnaanza kuhesabu kombe. Unaweza kawa tukasema kwamba ni msimu mpya ambao unaonekana ni msimu mzuri na kuanza kuhesabu makombe, au tutegemee kitu gani kingine zaidi ya hapo?
Nadhani mara zote tangu mara ya kwanza najiunga na Simba, nadhani ndio hii ilikuwa kikombe chetu cha mwanzo kabisa ambacho tunafungua ligi, tunafungua ligi vizuri. Kwa hiyo nadhani kufungua ligi msimu huu na kuchukua ngao ya jamii, nadhani pia ni ishara kubwa kwetu kuona kwamba tunaweza kufanya kile ambacho tumefanya misimu iliyopita.
Unaionaje changamoto kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Simba na baadhi ya vilabu ambavyo tayari vimekwisha kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara na usajili pia kwa ujumla?
Yes, kwamba ukizungumzia ushindani, unajua ushindani ni mkubwa. Hasa ukiangalia msimu huu utaongezeka zaidi kulingana na vile klabu ambazo zipo. Ukiangalia pia hata kuna mashindano ya kimataifa, timu zimeongezeka. Safari hii Tanzania imeingiza timu 4. Kwa hiyo maana kuna hizo timu 4 zote ambazo zinashiriki msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa zitakuwa zina nguvu kubwa kupigania nafasi zile ambazo tumepata. Kwa hiyo hata ukiangalia pia vilabu vingine navyo pia vinapata fursa hiyo, kwa sababu ukiangalia safari hii Mtibwa hayupo. Kwa hiyo kama tuna nafasi 4, na maana msimu huu unakuja kuanza Mtibwa naye anaona kuna nafasi ambayo yeye pia anaweza akaipata kurudi kwenye mashindano yake. Kwa hiyo msimu huu nadhani utakuwa ni msimu mgumu zaidi kwa ninavyofikiria.
Kuna mechi tatu kama sio nne ambazo umekosekana au huonekani katika michezo hiyo, mmoja wa mchezo wa kimataifa, lakini na kadhalika katika upande wa Simba Sports Club. Ni nini ambacho kimeweza kukuweka nje kwa muda mrefu, na kama ni majeraha, je, vipi tutegemee unaweza kurejea uwanjani baada ya muda gani?
Yes, nadhani Tanzania wengi wanaelewa majeraha ndo ambayo yameniweka nje mpaka hivi leo, na namshukuru Mungu naendelea vizuri, na kipindi cha kurejea uwanjani kimeanza, kimefikia, na ni matumaini yangu kesho inshallah nitaanza mazoezi rasmi.
Competition mpya ya timu ya taifa tunaona kuna Juma Kaseja ambaye ni mkongwe kwa muda mrefu kwenye soka, lakini halikadhalika kwa upande wa Simba tunamuona Beno Kakolanya. Ni kipi ambacho unachokiona au unapata picha gani kwa upande wako? Tunafahamu nafasi ambayo ilikuwa ngumu sana kwa ukiachana na zile safu za ndani, mabeki, sijui viungo na ushambuliaji, ni nafasi ya kipa. Hii umejipangaje kuweza kuipokea hii challenge yako mpya?
Yeah, nikizungumzia timu ya taifa, ni timu ya taifa kama ninavyosema, unajua kuwa na Juma Kaseja kuna timu ya taifa ni kitu kizuri kwa taifa letu, kitu kizuri kwa magolikipa, hasa sisi magolikipa wenye umri mdogo na kwa wadogo zaidi ya mimi, kwa sababu Juma Kaseja ana vitu vingi anaweza kukupa, kwa sababu kama tunaona kuna zile harakati zake za kuweza kuwanoa vijana, kuna zile unakuta kwenye pre-season, kuna zile clips tunaona yuko na vijana anafanya nayo mazoezi, anajaribu kuwasaidia watu. Kwa hiyo hata sisi wengine pia ni miongoni mwa watu ambao tunasaidiwa na yeye. Kwa hiyo kuwa naye kwenye timu ya taifa nadhani kitu kikubwa sana na kitu kizuri kama taifa. Kwa hiyo hata kama itafika kipindi labda atakuwa labda kaacha mpira au kwa yuko kwenye mpira, lakini ana umuhimu wa kuendelea kuwepo, kwa sababu na imani ni miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya makubwa kwenye nchi hii, lakini pia bado wana muendelezo na mchango mkubwa kwa magolikipa wengine kwenye mpira, kwa sababu kama hizo jitihada ambazo au harakati ambazo wanazifanya nje ya klabu yake ni harakati kubwa sana. Kwa hiyo mimi kuwa na Juma Kaseja kwenye timu ya taifa ni kitu kikubwa kwangu, kwa sababu naendelea kujifunza, kwa sababu ukiangalia nilikuwa najifunza kutoka kwake nikiwa mdogo, na yeye alianza mapema kabisa, alinipokea mimi 2012 kwenye timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza naingia timu ya taifa na kukutana na Juma Kaseja, na anafanya mazoezi na ananielekeza na ananifundisha. Kwa hiyo leo hii hapa nilipofikia na yeye ana nguvu yake kwangu. Kwa hiyo siwezi kuona kama kwangu kama changamoto kama kauzibe kwa na Juma Kaseja pale, na kwangu mimi naona ni furaha, kwa sababu nakuwa na yule mtu ambaye alinifundisha, afu leo hii ndo niko naye nafasi moja na tunaendelea kupeana changamoto.
Vipi kuhusiana na Beno Kakolanya pia kwa upande wa Simba?
Yes, nikija na Beno Kakolanya pia ndio hivyo hivyo.
Ni golikipa ambaye nimekutana naye national team, japo kwenye hizi ngazi ya club ndo tunakutana mara ya kwanza, lakini timu ya taifa nimekutana naye na tulikuwa tunaongea vizuri akiwa Yanga, akiwa Prison. Yeah, kwa sababu tulikuwa tunakutana timu ya taifa, tunapiga story, tuna enjoy. Kwa hiyo maisha mengine kwa saizi kwa kwenye club moja, na kwa kama mimi binafsi nadhani mimi nachokiona ndio Simba ambao inakiona. Kwa mimi nachokiona kwamba Simba amemsajili Beno kwa ajili ya kushirikiana na mimi na Alisalimu ili tuweze kuifikisha Simba pale tunavyotaka ifike. Na Beno hayuko kwa ajili ya kuleta changamoto labda kusema labda kwa kutishia nafasi yangu au mimi kaja mimi nitatishia nafasi yake, no. Kwamba lengo letu sisi kwa umoja wetu tutafanya nini ili kuifikisha Simba pale ambapo wao wanataka kuifikisha. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuitetea lile goli, yani watu wasiweze kufunga kwenye goli letu. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tunaweza tukashirikiana na kuona namna gani tunafanya kulinda kwenye ile nafasi yetu. Kwa hiyo akifanya vizuri Beno kwa nafasi yake, na mimi nitakuwa nimefanya vizuri. Kwa hiyo nikifanya vizuri mimi kwa nafasi yake Beno nitakuwa nimefanya vizuri, kwa sababu wote lengo letu ni kulinda mipira isingie golini.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja tu, kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika, vipi kwa upande wa Simba na wewe kama mmoja kati ya walinda mlango katika klabu ya Simba, mmeweza kujipanga kuelekea mchezo wenu wa marudiano dhidi ya UD Songo? Ni nini ambacho wana Simba wakitarajia kutoka kwenu?
Yeah, kama ilivyo ada, target yetu ni kuweza kwenda round inayokuja kwa sasa. Kwa nadhani hakuna kitu kingine ambacho wachezaji tunahitaji na washabiki wetu kama kwenda raundi inayofuata. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo wachezaji tunahitaji hiyo na washabiki wanahitaji hiyo. Kwa hiyo lengo letu ni kufika pale tunapotaka kufika. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo washabiki wajitokeze kwa wingi siku ya mchezo, waendelee kutusupport, waendelee kutupigania, waendelee kutushangilia kwa nguvu, kwa sababu lengo letu ni kuona mpira wa nchi yetu unakuwa. Na ili mpira wa nchi yetu ukue, ni lazima vilabu vyetu vifikie lengo au vifikie lenki ya kimataifa. Ndio kama hivi tunavyoona leo hii tuna timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Sawa. Na hiyo imesababishwa na Simba ambao walifanya kazi kubwa, walifika pale walipofika, na ndio maana leo hii tumeingiza timu nne. Kwa hiyo Simba tukifanya hivyo, wenzetu Yanga wakifanya hivyo, Azam nao wakifanya hivyo, na wenzetu KMC nao wakifanya hivyo, ina maana tutakuwa na idadi kubwa kila miaka kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwanza itasababisha pia hata ligi yetu itakuwa, na pia hata timu yetu ya taifa pia itakuwa zaidi, itaimarika zaidi, kwa sababu itakuwa kuna clubs ambazo zinashiriki mashindano makubwa na zinakuwa zina ushindani kwenye hayo mashindano.
Mimi na swali moja tu la kizushi kama mawili. Swali moja linahusiana na kuhusiana na burudani. Ukiwaga kwenye ndinga yako au gari yako, ni mziki gani ambao unapenda sana kuusikiliza au ni aina gani ya mziki ambao unapenda sana kuusikiliza kama Aishi Manula?
Mimi binafsi ni muumini sana wa WCB, unajua eh? Yeah, napenda sana WCB. Kwa hiyo nakuta karibia ngoma zao zote ni nzuri na ni kali. Ukiachana na WCB na kuna wengine akiwemo Marioo, ni mtu ambaye nasikiza sana ngoma zake. Yeah.
Ni nyimbo gani ambayo inakuvutia kwa Marioo kwa sasa hivi?
Wanasema raha, yeah, raha.
Na jingine, haujawahi kuambiwaga labda bwana Manula anafanana na Alikiba? Wewe sio muumini wa Alikiba, labda kwa nyingine umeamua kuchagua upande wa WCB. Haujawahi kusikiaga hizo comment labda?
Yeah, hizo nasikia. Nasikia.
Kuna urafiki wowote au karibu wote na wewe pia na nani Alikiba?
Urafiki mimi nadhani yeah, maana tukikutana tunasalimiana nini tuna hivyo, yani fresh yani. Yeah. Ukizungumzia kufanana, yeah, watu wanasema tunafanana. Wanasema tunafanana, lakini mimi nikiangalia, lakini ndio hivyo. Nikiangalia sioni bado, sioni kama kweli tumefanana, lakini watu wanasema kwamba tunafanana. Yeah.
Ni kitu gani ambacho hupendi mwanao aje kuja kukifanya kama Manula? Unamwambia bwana, mimi mwanangu sitaki aje kufanya kitu fulani.
Mimi nadhani mambo yote mabovu ya ovyo ovyo sitaki aje kufanya. Yeah, mambo acheze mpira, acheze tu.
Kama mpira acheze. Una kitu gani cha mwisho cha kuweza kuambia watazamaji wa Global TV kwa kuweza kuhitimisha kabisa kwenye exclusive yetu ya kwanza?
Nachoweza kuambia washabiki wa Global TV waendelee kuifuatilia Global TV kupitia YouTube na mitandao mingine mingine ya kijamii ili waweze kupata habari nzuri zaidi, lakini kupitia washabiki au wafuasi wa Manula waendelee kunisupport, waendelee kuwa pamoja na mimi.
Tuende kushikamana kwa sababu lengo ni kuona Manula anafanya vizuri, Manula anafanikiwa. Kwa hiyo ili Manula afanikiwe anahitaji support kutoka kwao.
Sawa. Kumbuka kabisa, ili Manula afanikiwe anahitaji support kutoka kwako. Mimi naitwa Aaron Felix, ndilo jina ambalo ninaloweka kufahamika. Nyuma kamera yupo Asha Kabuga, lakini shukrani zangu za dhati zifike kwa Cute, hawa wanaitwa Kampala University. Kwa sasa wanaandikisha wanafunzi kwa ngazi ya certificate, diploma na hata degree. Unahitaji elimu iliyo bora, basi twende Kampala uweze kupata kile kilicho bora zaidi. Nimekujuza, naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yupo Asha Kabuga.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.